Naomba uende pamoja nami katika kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 19 mstari ule wa 10, wa 30, nianze ule wa 29. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki baada ya wakati, narudia, kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Mungu ibariki neno lako. Amen. Ni siku nyingine ya sita ya mkutano wetu, na jana tuliona tumaini la pekee liko katika Yesu Kristo. Halipo mahali pengine pote, bali tumaini la pekee na la kweli ambalo dunia nzima inahitaji kuwa na hilo tumaini ni kuwa ndani ya Yesu Kristo. Leo tunaenda kuona ujumbe unaosema imekwisha. Ujumbe wetu unasema imekwisha. Unaweza kusema pamoja nami imekwisha. Unaweza kurudia tena kwa sauti, kwa nguvu nyingi, ime. Neno hili lina nguvu kubwa jioni hii ya leo. Unaposoma miongoni mwa maneno ambayo mambo yaliyotokea Yesu Kristo akiwa juu ya msalaba, ni miongoni mwa maneno ambayo ni tamko la shujaa Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu na Mungu mwenye nguvu. Ni miongoni mwa matamko ambayo yana uwezo, yana nguvu. Hakuna mfalme duniani, hakuna jemedari duniani, hakuna mkuu wa majeshi duniani, wala rais yoyote duniani aliyeenda juu ya msalaba akasema imekwisha. Hakuna kiongozi wa dini yoyote duniani aliyeenda juu ya msalaba akasema imekwisha, isipokuwa Yesu Kristo ndiye ambaye anatoa tamko lenye ushindi na lenye nguvu, lenye uhakika, lenye matumaini, lenye afya ya kwamba imekwisha. Na uelewe, unaposikia neno imekwisha, maana yake kuna mambo mengi, kuna matatizo mengi, kuna shida nyingi, kuna dhiki nyingi, kuna changamoto nyingi, kuna magonjwa mengi, kuna shida za kila aina duniani. Na Yesu Kristo akiwa ulimwenguni, baada ya kazi yake kubwa aliyoifanya, akiwa amebakiza wakati mchache wa kutimiza kusudi la Mungu, anatamka maneno na tamko la kishujaa kama kamanda, kama jemedari wa majemedari na mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Anaitangazia ulimwengu waache kulia, anawatangazia watu waache kuomboleza, anawatangazia waliolemewa na mizigo ya dhambi, walioshikwa na mateso, walio katika hali ya kuvunjika moyo, katika vifungu mbalimbali, ya kwamba yeye amekuja kuyatoa yote, na yeye ndiye yote katika yote. Sema amen. Na neno hili Kiyunani, neno imekwisha, nataka kulizungumza kwa kina sana upate kulielewa. Neno imekwisha katika lugha ya Kiyunani maana yake tetelestai. Tetelestai maana yake yote yamekwisha. Na neno hili tetelestai katika Kiyunani lina maana ya mambo yafuatayo. Nitafanya kwa haraka, na baada ya hapo tenda kuomba na watu ambao wanataka yaishe katika maisha yao. Mateso, dhambi, maisha ya mateso katika giza ifike mahali iwe imekwisha kwako katika jina la Yesu.
Tetelestai, ambalo linamaanisha imekwisha. Neno hili linamaanisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, unabii wote uliotabiriwa juu yake katika Torati. Torati zilinena habari za Yesu Kristo, lakini unabii wote ulionenwa katika kitabu cha Zaburi na manabii umetimia. Maana yake nabii zote za Agano la Kale zote amezikamilisha mwanaume Yesu Kristo. Akiwa juu ya msalaba, anamaanisha ameyabeba yote aliyokuwa yanamzungumza katika Agano la Kale. Anazungumza sasa utimilifu umekamilika. Ndio maana miongoni mwa maneno ambayo yaliwasumbua walipokuwa akimwambia hashiki Torati, haheshimu Torati, haheshimu desturi, haheshimu haya, hatii haya, aliwaambia nimekuja sio kuitangua Torati, lakini nimekuja kuitimiliza Torati. Haleluya. Sema amen. Kumaanisha yote aliyokuwa yakimzungumza katika Agano la Kale, vitabu vyote vya unabii katika Agano la Kale zilikuwa zikimzungumza ni yeye mwenyewe. Sasa anajitambulisha kwamba mwenye shughuli nipo hapa, na sasa shughuli yangu nimekwisha kuikamilisha, na sasa nimemaliza mission yangu. Kwa hiyo yale mliokuwa mnasema katika manabii, katika Torati, katika Zaburi, katika yote, katika yote, ndiyo mimi sasa. Na anawaambia imekwisha. Maana yake nini katika Agano la Kale na manabii? Palikuwa na makuhani ambao wote walikuwa wanamwakilisha yeye. Palikuwa na manabii ambao wote walikuwa wanamwakilisha yeye. Palikuwa na wafalme ambao wote walikuwa wanamwakilisha yeye. Na ndio maana unaposoma kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, anazungumza habari za nabii, zaidi ya nabii atakayezaliwa. Anatabiri, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, uweza wa kifalme uko mabegani mwake. Haleluya. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Anazungumza Yesu Kristo hajazaliwa miaka zaidi ya 700 kabla ya kuzaliwa kwake. Nabii Isaya anatabiri habari zake. Na tena ukienda sura ya 7 mstari wa 14 anasema bikira atachukua mimba. Na ndio maana tunajisikia raha kumwamini Yesu Kristo ambaye sio mwanadamu. Usichanganyikiwe, utulie. Sio mwanadamu. Hata kama aliuchukua wanadamu kwa 100%, lakini he was not a human kind, kwa sababu biological inakataa. Ili mwanadamu aweze kuzaliwa lazima jambo lifanyike, na bila tendo la ndoa la mbegu ya kiume na mbegu ya kike kukutana, hakuna kiumbe kitakachozaliwa. Lakini Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, hakukuwa na mwanaume aliyekutana na mwanamke ili azaliwe. Hakukuwepo tendo la ndoa ili azaliwe. Vitabu na wanasayansi wote na wanataaluma wote, wote wanakubali Yesu Kristo amezaliwa na bikira. Ukipinga unajipinga tu. Tatizo la shule. Amezaliwa na bikira. Sasa kama amezaliwa na bikira, sasa niambie, anakuwaje mwanadamu? Maana mwanadamu ili aweze kutokea, hakuna mwanadamu wote hapa tuliopo na wale ambao mnatusikia, hakuna ambaye anazaliwa bila tendo la ndoa. Sema amen. Mfalme Yesu Kristo ambaye ndiye anayetangaza tangazo la ushindi, anasema imekwisha. Yote ambao walikuwa ni wafalme, nimekuja mfalme wa wafalme.
Anasema kwa habari ya makuhani, yeye ni kuhani mkuu milele asiyekufa tena. Waliokuwa wafalme wanakufa, yeye amekuwa mfalme asiyekufa tena. Haleluya. Amekuwa ni kuhani mkuu, mwombezi milele, asiyekufa milele. Haleluya. Amebeba ofisi ya manabii wote duniani. Yeye anatangaza yaliyopo sasa na yatakayokuja tena baadaye. Ameyatangaza yaliyokuwepo, anatangaza yaliyopo, anatangaza yajayo tena. Anasema tazama mbingu mpya na nchi mpya, anazitangaza kwa ulimwengu. Anawaambia msilie, maana saa yaja pale nitakapokuwepo, msifadhaike, nitakapokuwepo ndipo nanyi mtakapokuwepo. Yeye ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu asiye na upinzani. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Linamaanisha pia sadaka zote za sikukuu zote za Agano la Kale zilizokuwa zikitendeka katika Agano la Kale, amezitimiliza zote zile sadaka, sijui ili dhambi iweze kosa la dhambi lipate majibu. Walikuwa wakipeleka kuhani anaingia patakatifu, anakaa hapo kwa muda ambao wa kutosha, akiwa na damu za wanyama. Akikaa hapo, kama maisha yake ni mabaya, anakuwa amefungwa mnyororo kwenye miguu yake. Mawasiliano ya watu waliopo nje, hakuruhusiwa mtu mwingine yote kuingia ndani. Wanapovuta kale kakengele, anapotingisha mguu naye anaonyesha kwamba yuko hai, mpaka sadaka zile alizozipeleka kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Ilikuwa ikifanyika hivyo kwa mwaka mara moja. Lakini Yesu Kristo anakuja kufanyika sadaka moja katikati ya masadaka mengi. Anabeba sadaka moja katika sadaka zote. Yeye ndiye ambaye wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, yeye ndiye aliyekuwa mwana kondoo wa Pasaka. Yeye ndiye aliyekuwa mkombozi wa wana wa Israeli Otomani. Na unaweza ukayaona hayo Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Hakuna sadaka wala sikukuu yoyote inayotajwa zaidi ya sadaka moja ya Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Unapozungumza kwa habari ya pumziko, Sabato, Sabato, yeye ndiye Bwana wa Sabato, Bwana wa pumziko. Kwa nini ni Bwana wa pumziko? Kwa sababu yeye ndiye ambaye kila mmoja anapomwamini yeye, unapoingia kwa Yesu Kristo, anapoyabadilisha maisha yako, anakupumzisha kutoka kwenye nguvu za giza, anakupumzisha kutoka kwenye nguvu za makabila, anakupumzisha kutoka kwenye maagano ya kichifu, anakupumzisha kutoka kwenye mizimu ya babu zako. Yesu Kristo ndiye pumziko la kweli. Yesu Kristo ndiye pumziko la uhakika. Yesu Kristo ndiye pumziko la mwanadamu anayeishi chini ya jua. Hakuna pumziko lingine, hakuna raha nyingine. Mwanadamu ale, anywe, afurahie maisha, kama hana Yesu ndani, maisha yake yamejaa ugomvi, yamejaa fitina, yamejaa husuda, yamejaa uharibifu, yamejaa dhambi. There is no rest outside of Jesus Christ. Yeye ndiye pumziko la kweli. Na jioni ya leo natafuta mtu ambaye amechoka na mateso, anatafuta pumziko la kweli. Haleluya. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amina kwa raha nyingi. Mshangilie Mungu aliye hai. Mshangilie Yesu aliye hai. Mshangilie Yesu aliye hai. Mshangilie Yesu aliye hai.
Yeye ndiye pumziko la kweli. Neno hili tetelestai, imekwisha, linamaanisha pia agano la kale limemalizika kazi yake, akalifungua agano jipya akalitangaza. Waebrania 8 sura ya 8 mstari wa 6 mpaka ule wa 13. Waebrania 8 6 13. Maana yake agano la kale, nguvu yake, utendaji wake, namna ya kufanya kazi yake imekwisha. Haleluya. Na mpende Yesu wa Nazareti aliye hai. Waliwekewa sheria namna ya kuishi duniani, wanadamu walishindwa. Waliwekewa taratibu kufuata dhamiri zao, ikashindikana. Waliwekewa taratibu, umewekewa mpaka zile sheria ziko shingoni zote ambazo zinazungumza usifanye hili, usifanye hili, lakini bado dhambi litafuna maisha ya mwanadamu. Sema amen. Yesu Kristo anapokamilisha na kuliinua agano lililo bora, muda hautoshi ningekwambia katika Waebrania, yeye amefanyika kuwa agano lililo bora. Maana yake amelitoa agano lililo kuukuu ambalo halikuwa na uwezo wa kuokoa, ambalo halikuwa na uwezo wa kusamehe dhambi. Yeye anakuja na agano lililo bora la kusamehewa dhambi. Na ndio maana walichanganyikiwa akili, anawaambia umesamehewa dhambi. Walipomwendea wenye mateso na wenye dhambi, anawaambia umesamehewa dhambi zako. Wanasema, unasemaje? Wewe si tulikuona mtoto wa Yusufu? Wamesahau hakuzaliwa na Yusufu. Unasemaje? Inawezekanaje? Haleluya. Jamani, amen. Anasema anakula na makahaba. Wanasema huyo hafai kabisa. Yeye anasema nimekuja kutafuta kila kilichopotea, sikuja kwa ajili ya faida yangu. Amekuja kutafuta walio makahaba, walio dhambini, walioharibika, walio katika hali mbaya. Hawa ndio Yesu amekuja kuwatafuta. Yesu amekuja kukutafuta mama. Yesu amekuja kukutafuta kijana. Yesu amekuja kukutafuta baba. Kwenye maisha yako Yesu Kristo ndiye kila kitu. Yeye ndiye agano lililo bora. Ameyabeba yote yaliyo safi, yaliyo safi. Ndio maana tunatangaza jioni ya leo, yuko hapa kukusamehe dhambi zako leo. Na jana nilimshangaa Mungu. Mama mmoja, ni binti yule, ameondoka mzee kiongozi. Alipokuja akasema, nimekuja mchungaji, nataka kumshukuru Mungu, nina sadaka ya shukrani. Baada ya mkutano wa jioni. Nikamwambia, unataka kumshukuru Mungu kwa jambo gani? Akasema, nataka kumshukuru Mungu, amenitendea jambo la ajabu sana. Tendo la mimi Yesu kuniokoa niliyekuwa ni kahaba, niliyekuwa nimekata tamaa, kwangu mimi ni muujiza mkubwa kupita miujiza yote. Akasema hilo ndilo linalonisukuma mimi kuja kumshukuru Mungu. Na unajua ameokoka hapa, alikuwa na siku ya pili kama sio ya tatu jana. Unaelewa? Sio ameokoka siku nyingi, ameokoka ndani ya mkutano huu. Anatambua nilikuwa katika vifungo lakini sasa vimevunjika. Nilikuwa ni mwenye dhambi sasa nimesamehewa. Yesu anapoingia anasafisha uovu wote unaondoka. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, agano lililo bora, uwezo wake sadaka moja katika sadaka zote, anayabeba mateso yote katika jina lake yeye mwenyewe. Sema amen. Tetelestai, imekwisha. Neno hili linamaanisha pia ukuhani wa Lawi na wa Haruni umekwisha.
Sasa ni ukuhani mpya wa milele chini ya Simba wa kabila la Yuda, na ukuhani wake ni wa milele usio na mwisho hata kidogo. Anasema Waebrania sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 28, mfano wa Melkizedeki. Linamaanisha ukuhani wa Haruni, ukuhani wa Lawi, wote wa Agano la Kale, ya kwamba umekwisha. Yeye ukuhani wa Lawi ulikuwa ni wa wanadamu, ukuhani wa Haruni ulikuwa ni wa wanadamu. Ukuhani ule wanadamu wanakufa. Haleluya, nisikilize kwa makini. Wanadamu wanakufa na ukuhani wake anakuja kuondoa ukuhani wa Musa na Walawi wote, anausimamisha ukuhani ambao tena sio tu wa kuingia patakatifu mara moja kwa mwaka. Yeye anaingia kuleta ukuhani ulio wa milele yote, milele yote, ukuhani usioharibika, ukuhani usiokufa. Uwe na uhakika kuhani wako ni nani. Jioni ya leo nami nakuuliza swali. Nani ni kuhani wako? Nani ni kuhani wako? Mchungaji anaweza kufa, askofu anaweza kufa. Nani ni kuhani wako anayachunga maisha yako ya milele?